Waebrania wengi wanasema ni Paulo kwa sababu maneno yake yanafanana na nyaraka za Paulo. Lakini katika historia ya theology kitabu cha Waebrania kiliandika karne ya pili, miaka 200 Paulo alishafariki. Maana Paulo alifariki mwaka wa 95. Haleluya. Baada ya Kristo kufa, kufufuka na kupaa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mwanafunzi ambaye alikufa kwa karne moja na alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Yaani Yohana ambaye mwanafunzi wa Yesu mdogo aliandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana na waraka wa Yohana na nyaraka za Yohana na kitabu cha Yohana Mtakatifu. Amen. Yeye alizidi karne moja. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alimtabiria. Maana aliandika kitabu ambacho cha muhimu sana kilichofanya Biblia iwe na maana zaidi, kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Amen. Amen. Ni kitabu cha Omega. Kitabu cha Mwanzo ni Alpha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Musa katika vitabu vyake vitano, vitabu vinne ni vya sheria, lakini kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha neema. Sema neema. Sema neema. Sema neema, ambayo inaelezea uumbaji, na hata ukiangalia makosa mengi kitabu cha Mwanzo Mungu aliyashughulikia kama Agano Jipya. Haleluya. Kwa hiyo ili uelewe kitabu cha Ufunuo lazima ujue mwanzo, na ili ujue mwanzo lazima ujue mwisho. Haleluya. Na maisha yenye matumaini yale maisha ambayo unajua mwanzo wake na mwisho. Kwa hiyo bila kitabu cha Ufunuo Yohana tusingejua mwisho wetu ukoje. Na Yohana ndio aliotoa ule utaji wa Yesu na akaweka vitu vingi wazi. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Nimesema leo sitapiga makelele. Najua upako sio makelele, wala upako sio kuburuza sauti ya mapindo, sauti ya koo. Haleluya. Haleluya. Unaweza ongea hivi na nguvu zinatembea mahali hapa. Wakati naongea sasa hivi naona watu ufahamu unazibuka. Naona fangasi za kiroho zinaondoka. Naona nta zile wax katika masikio zako, yale mekundu zikitoka na sikio ukisikia vizuri. Wakati mwingine nta ikizidi sikio linakuwa zito. Si kwamba ni kiziwi, maana naambiwa usafishage. Haleluya. Leo nakusafisha masikio. Mwambie mwenzako Pastor Titus anasafisha masikio leo. I want you to hear clear. Haleluya. Sometimes sio kiziwi. Naambia wale wote ambao mko mahali mna shida masikio, wengine sio ni viziwi. Naomba katafute pamba, safisha masikio. Kama hauna pamba, tumia njia kienyeji, chukua manyoya ya kuku. Haleluya. Ingiza alafu sikiliza na usingizi kidogo. Haleluya. Ili uweze sikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na Mkristo. Ninaongea na Mkristo. Hivi Titus ndivyo alivyo sasa. The more you grow, the more you become mature. Hallelujah. Paul anasema, when I was child, I spoke like a child. I knew things like a child. I judged things like a child. I understand things like a child. I spoke like a child. But when I became mature, I lay aside the things of what? Of childish. Paulo anasema hivyo Wakorintho wa kwanza 13:11. Nilipokuwa mtoto, nilisema kama mtoto, niliwaza kama mtoto, nilijua mambo kama mtoto, niliamua mambo kama mtoto, nilihudumu kama mtoto, nilikuwa na kihelehele cha kiroho kama mtoto. Lakini nilipokuwa mtu mzima kiroho, nikayaweka kando mambo ya utoto, nikawa mtu mzima. Tell your neighbor, kukua ni maamuzi. Tell your neighbor, kukua ni chaguo. Leo tuna watu wana mvi, samani baba ni mfano tu, sikwambii wewe. Wana mvi kama mzee wetu hapa wa kanisa, lakini akili zao ni kama kijana wa miaka 15. Hata akili ya mtu kukua inategemea na mtu mwenyewe anaikuzaje akili yako. The way you treat your mind, the way you set your mind, the way you lead your mind, and the way you grow. Piga Yesu makofi na shangwe. Unao uwezo wa My God. Unao uwezo wa kuzipanga akili zako. Unao uwezo wa kuziongoza akili yako. Unao uwezo wa kuamua akili yako iwaze mambo gani, isiwaze mambo gani. Amen. Haleluya. Ijue mambo gani, isijue. Uwe uwezo upo chini ya roho yako. Kiongozi mkuu wa akili, kiongozi mkuu wa nafsi, kiongozi mkuu wa mwili, roho. Sema roho. Na hii ndio tofauti kati ya mwanadamu na mnyama. Sema mwanadamu na mnyama. Mnyama na wadudu wana nafsi, wana mwili, wana akili. Wamekosa kitu gani? Roho. Amen. Na ndio maana hawana maarifa. Sema hawana maarifa. Sababu siri ya maarifa imo ndani ya roho. Amen. The secrets of all the mystery of knowledge, God have what? Deposit in our spirit, not in our soul or mind or our body. Amen. Siri Maarifa ipo na nini? Roho. Na imehifadhiwa katika hard disk moja inaitwa conscience au dhamiri. Sema dhamiri. Dhamiri imo ndani ya nini? Ya roho, haimo ndani ya akili wala nafsi wala mwili. Na dhamiri inaona kama Mungu anavyoona, inajua mambo hata kabla hayajatukia. Mpige Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Inaweza kukuelezea vitu vijavyo dhamiri yako hata kama hujaokoka. Inapoona hatari mbele inakuwa na uzito, inakupatia uzito, inakupatia hofu. Sababu imeona kitu lakini mwili wako hauwezi kuelewa. Imeona kitu lakini akili yako haiwezi kuelewa. Nafsi yako haiwezi kuelewa. Inaleta uzito ili usiangamie. Hii ndio tofauti. Mnyama ana dhamiri, ndio maana mnyama hawezi kutawala hasira yake. Hawezi tawala hasira mnyama. Uwezo wa kutawala hasira umo ndani ya dhamiri. Sema dhamiri. Paulo amesema muwe na hasira msitende dhambi. Haleluya. Huo uwezo umo ndani ya nini? Na dhamiri ina elimu ya kujua mema na nini? Mabaya. In the conscience there is what? Knowledge of what? Of knowing good and what? And evil. Ukijua kuitumia dhamiri yako utajua vitu vizuri sana, na vibaya utavijua, utaviepuka. Maana kujua ubaya pia ni muhimu na ni maarifa. Kujua ubaya si dhambi, bali kuutenda ndio dhambi. Na watu wengi tunaangamia kwa sababu pia hatujui ubaya unaanzaje, mwisho wake ukoje, na madhara yake yakoje. Haleluya. Ingelikuwa kujua ubaya ni dhambi, Mungu asingeweka dhamiri katika moyo wa mtu, na asingeweka ile elimu ya ujuzi ya kukujuza mambo mabaya na mema, ili uweze kung'amua, yani kupambanua, haleluya, kati ya mema na nini na mabaya. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Wangapi wanasogea mahali? Ningeanza direct usingenielewa. Hii ndio tofauti ya mnyama na mwanadamu. Sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Tunapo behave kama sisimizi, tunapo behave kama mbwa, tunapo behave kama kujogoo au kuku jike, tunapo behave kama bata au kama panya, Mungu anasema no, hiyo sio sura yangu. Neno sura sema tabia. Neno mfano sema uweza. Tumeumbwa kwa sura na mfano nani? Kwa tuna uweza kama Mungu na tuna tabia za kimungu. Tunapokuwa na tabia tofauti na za Mungu anasema hii sio sura yangu. Tunapokuwa dhaifu anasema a huu sio uwezo wangu. Nabii mmoja alisema aliye dhaifu aseme nina nguvu, na aliye maskini aseme ni tajiri. Maana tumeumbiwa uwezo wa Mungu ndani yetu na tumeumbiwa tabia ya Mungu ndani yetu. Mungu ni mchapakazi. Mungu ni mbunifu mkuu. Imagine, nina waashi wengi mahali hapa, mafundi wa ujenzi wa nyumba, mafundi wa ujenzi wa ceiling board. Hebu angalia ceiling board ile ya blue pale mbinguni, tafuta nguzo duniani hautaipata. Lakini waashi wote duniani lazima waweke nguzo ili ceiling board, ili pale iweze kusimama. I love you everlasting Father. Yeye ni mbunifu mkuu. Piga makofi kwa Yesu. Na ndio maana watu wake hatupaswi kuwa wajinga. Tumepewa akili ya kubuni kazi mbalimbali, kufanya vitu ambavyo watu wengine hawajaweza kuvivumbua. Mbunifu ni mtu ambaye anavumbua kitu ambacho mwingine hajavumbua. Haleluya! Na hiyo kitu utapokivumbua, ukiwa nchi za Ulaya leo, Afrika bado kuna ujinga, na naomba marais wa Afrika mbadilishe huo ujinga. Mtu akivumbua kitu, hebu mpatieni copyright certificates ya kwamba huyu ndiye mvumbuzi. Mtu akiiga alipwe pesa. Tusiwe wajinga tukachukua vitu vya Wachina ambavyo vina copyright. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu na shangwe. Hakuna aliyeumbwa masikini hapa. Umezaliwa masikini, lakini katika kuzaliwa kwako una utajiri wote. Una dhamiri ndani yako, una utashi ndani yako, upeo wa kujua mambo, una uwezo fikiri na ukaona picha ya kitu ambacho hakuna mtu ameona. Shida tu umekosa maarifa ya kujua nikiona hiki nifanye kitu gani, nikiona hiki niwe vipi. Haleluya! Piga makofi na shangwe kwa Yesu. Mvumbuzi wa kwanza kutengeneza chombo cha majini anaitwa Yona. Sema Yona. Nuhu. Mmefeli mtihani. Haleluya! Sema Nuhu. Nuhu wakati anapewa ufunuo kujenga safina, historia ya Biblia iko wazi, tangu Adamu alipoumbwa mpaka kuasi mpaka kipindi cha Nuhu, kitu kinaitwa au jambo linaloitwa mvua lilikuwa halijulikani. Dunia ilinyeshewa na umande wakati wa usiku na mito mbalimbali. Neno mvua, Nuhu mwenyewe lilimfanya imani inuke, sababu hajajua kinachoitwa mvua.
Hajawahi kuwa na mfano kinaitwa mvua. Na akaambiwa jenga safina, nitaamuru chemichemi za chini ya ardhi na mvua za juu. Chemichemi alijua sababu katika bustani ya Edeni, sababu Nuhu alikuwa mazingira ya Edeni, haleluya. Palikuwa na mto mmoja Frat ambao ulizaa mito minne, haleluya, ikawa mitano, na mto mmoja umefika mpaka hapa mto Nile unapeleka maji kule mpaka kwenda Israel, haleluya. Na watu wa maziwa makuu kule Victoria mna enjoy hizo baraka za kutoka Misri mpaka Israel, haleluya. Na mwingine uliingia mpaka Ethiopia, mpigie Yesu makofi na shangwe, haleluya. Mito iko mingapi na mabara yako mangapi? Yote yananyeshewa. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Wanasayansi wamechukua kwenye Biblia, mpigie Yesu makofi. Ndio maana tunaita sisi kielimu, tunaita theology is a queen of science. Theology is a queen of science. Theolojia ndio malkia wa science. Ukitaka kumjua malkia, kwa wafuate nyuki. Uwezo wa nyuki kuzaana wanategemea malkia. Ukitaka kujua malkia, wafuate mchwa ambao wakikua wanaitwa kumbikumbi. Haleluya, amen. Uwezo wao unatokea wapi? Kwa malkia. Yeye ndio mzalishaji mkuu. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Kwa hiyo wanasayansi wote lazima wafuate Biblia hii ili wajue sayansi inaenda wapi, inaelekea wapi. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Hata mvumbuzi wa kwanza wa nishati ya umeme alisoma maandiko. Soma Biblia, kuna sema Mungu hufanya umeme kupitia radi, kupitia maji, kupitia miti. Soma maandiko. Biblia imejaa kila kitu. Haijajaa tu ubarikiwe alafu uende mbinguni. Ina elimu za aina zote. I call it a human manual. I call it a human guidance. Hallelujah. Piga Yesu makofi na shangwe. Naita Biblia ni mwongozo wa mwanadamu. Amen. Na ndio elimu inamwelekeza mwanadamu aishi maisha bora zaidi. Ninaipenda Biblia. Tangu nimeijua Biblia, maisha yangu yako juu na yanaendelea kuwa juu. Nitastawi mpaka Yesu anarudi. Haleluya! Ni ukweli, hata ukiniangalia Titus mnayemjua aliyezaliwa Michael Chen, haleluya, miaka 42 iliyopita, na leo nimekuja kanisani kwenu, ninafanana na huko nyuma. Utukufu mpaka yes, ukitulia, neema ikitulia, ndugu yangu. Leo naendesha gari full kiyoyozi, hata nikiwa nyumbani kule Moshi. Ile vumbi jekundu la Moshi hainipigi ngozi man. Kwani siwe mweupe? Kanisani kwangu na kuhubiri zinawekwa juisi za aina zote madhabahuni. When I'm preaching, I'm drink juice. When I'm preaching, I'm drink water. Hallelujah. Amen. Kwa nini sing'ae? Na hii ni rangi ya mama yangu. Mama yangu alikuwa mweupe sana. Hallelujah. Piga Yesu makofi na shangwe. Hakuna mkorogo hapa. Mwambie mwenzako utukufu wa Mungu aliye hai. Unajua utukufu unapokufunika ngozi yako inang'aa. Hata kama una nyama nyembamba kama ya Kagame, mimi nipo kama Kagame yule rais wa Rwanda, mfupa wangu hauna nyama kama dada yangu ana kama Onesimo, lakini unang'aa. Unajua kuna tofauti ya kunenepa na kustawi. Haleluya. Mimi ngozi yangu sijanenepa, lakini ina utukufu. Yaani imenawili. Yaani unajua kabisa hapa afya ipo. Usiangalie wembamba. Na hii siri ni Yesu aliye hai. Haleluya. Pigie Yesu makofi na shangwe. Pigie Yesu makofi na shangwe. Anayemkana Yesu ni mpumbavu kuliko wapumbavu. Shetani mwenyewe anatamani apewe fursa atubu na aokoke, lakini alipewa nafasi mbinguni alikataa. Wokovu, mwambie mwenzako wokovu ni kila kitu. Wanasayansi wote wakubwa duniani ni Waisraeli na wametumia Biblia. Bara Amerika yote mawili yanaongozwa na Waisraeli. Bara ya Europe yanaongozwa na Waisraeli waliobarikiwa, na sisi kiroho tu Israeli. Warumi inasema hivyo sura ya pili kuanzia mstari wa 14 mpaka 15 inasema tukitenda sheria japo tuwapagani tunakuwa Israeli kiroho. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Haleluya, haleluya. Juzi mzee wangu wa kanisa Profesa Mkwizu, sema Profesa Mkwizu, yeye ni lecturer, amestaafu lakini anaendelea kufanya kazi, ni mzee wa kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanasema kwa miaka mingi walitamani kwenda Israel, lakini walipenda kuzuru nchi tano za historia ya Biblia. Lakini baada ya kuja kanisani kwangu tukaendelea kuomba, Mungu akawapa neema. Mwaka juzi wakaenda Israel, wakaenda Misri, wakaenda Turkey, Uturuki. Haleluya. Wakaenda maeneo yote ya historia ya Biblia. Jambo ambalo wakati anafundisha kanisani kule kulivyo, akasema Israel ni nchi ndogo sana. Akaelezea kilomita zake na viwango vyake, ni nchi ndogo sana. Yaani ni kama mkoa mmoja, wilaya moja ya Dar es Salaam, not mkoa, wilaya hii moja ya Dar es Salaam. Lakini anasema ile nchi wameweka kuta mipaka yao yote, ndio akipanua na tena kuta mwingine. Katika kuta kuna mabomu, sema kuna mabomu.
Na juu ya kuta kuna maaskari wamejipanga, na kuna mabomu ambayo yanajiseti yenyewe, ikija mashambulizi inapangua kwa haraka. Yaani hao wanaishi kwa vita usiku na mchana. Lakini hao Israeli kila siku wanafikiri, wanavumbua kitu kipya, wanaunda, wanauza, na ndio wauzaji wazuri na waundaji wazuri na wanatumia akili barabara. Katikati ya vita wanafikiria kubuni kamera, kubuni gari ya kivita, ndege nyingi za kivita ambazo zinatembea bila rubani. Wavumbuzi ni wa Israel. Tell your neighbor, our daddy is. Mwambie baba yetu ni Israel mwenyewe. Point tumekuwa mabogas. Bogus ni mtu mjinga, akili anayo hajui kuitumia. Leo lazima nikutoe ujinga. Akili ulio nayo ni hazina kubwa sana. Mungu ameweka kitu ndani ya akili yako iko, ukiweza kuitumia, mimi nakwambia usiangalie elimu. Waliofanikiwa si wasomi. Naongeaga na vijana sana wengi sana. Yusufu alipokwenda Misri alikuwa na miaka 17, sema 17. Hajafikia 18 kuwa mtu mzima. Haleluya. Na Yusufu hakuwa hata na certificate ya uchumi wala kilimo. He couldn't hold the certificate of what? Of agriculture or economy. He was a bogus kwa mtazamo wa wasomi. Alikuwa hajasoma, hana certificate. Certificate unajua ni level ya darasa la 7, si ndivyo? Si ndivyo? Au form 4 failure, sema form 4 failure. Ndio certificate. Haleluya. Lakini Yusufu aliweza inua uchumi wa Misri na akainua kilimo cha Misri. Nini kilichofanyika ndani yake? Sema akili zitokanazo na Mungu muumbaji. Farao alisema tupate wapi mtu mwenye akili kama huyu na mwenye hekima na roho Mungu anakaa ndani? Kumbe hata hekima haiwezi fanya kazi pasipo akili kuwa timamu. Haleluya. Na maandiko yanasema sote tulifanywa dhambi na kupungukiwa na utukufu nini? Wa Mungu. Sasa kwambia kwa ufupi nianze somo kwamba kuna umuhimu mkubwa kukaa ndani ya Kristo. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20. Yesu ametoa utaji, anawaambia Wakristo, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akinifungulia mlango wa akili zake kwanza, ndio mlango wa kwanza. Nafsi haipokei kabla ya akili. Haleluya. Mtu akifungua mlango wa nini? Nitaingia na kula pamoja. Akili ndio mlango mkuu wa nafsi, na nafsi ndio mlango mkuu wa roho. Haleluya. Pigie Yesu makofi na shangwe. Pigie Yesu makofi na shangwe. Wakristo, zama za ujinga zimepita. Zama za ujinga zimepita. Mimi nachukia wahubiri ambao wanaongea vitu havina hata pointi. Namwombaga Mungu, mtumishi Robert na mama mchungaji Hosea. Kuna wakati nasemaga Mungu, nasikia kwenye TV wahubiri wanahubiri, nikasema ningepata fursa kwenye TV mimi nisingeongea huo ujinga. Unajua unapoongea kwenye TV ujue kwanza kuna watu wanaofahamu wa Biblia tena wapagani kuzidi hata wewe. Sasa usiongee ujinga ndani ya TV. Peleka vitu vinavyoeleweka. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Kwenye redio usiongee ujinga. Mungu atufungulie mlango tu na TV yetu Dar es Salaam, ni na TV yangu na Moshi pale na Nairobi pia. Haleluya. Ili tuwasaidie Wakristo, mambo kama haya ndio yanafaa yarushwe katika TV na redio. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Lakini I thank God tunatumia mtandawazi sasa. Tuna YouTube yetu na Twitter, Abibu TV. Haleluya. Na ulimwengu mzima wanaona. Jana watumishi usiku wananiambia, Titus, you are going far. We have seen your daughter and your son, they are doing better. Titus, press on. Hallelujah. Wananiambia kaza mwendo, watoto wako wanafanya vizuri. Sijaridhika, nataka muwe bora zaidi. Hii level mkija next time mje zaidi ya hapa, maana utukufu mpaka. Hallelujah. Na niruhusu nitoe koti. Sisi Wachaga tumezoea baridi. Hallelujah. Tunakula ng'ande, viburu na vitu vingi kule vya Kichaga. Na tangu nimeenda Moshi nimekuwa mweupe sana kwa sababu ile ardhi lazima ngozi ing'ae tu. Kwanza inapuliziwa na barafu ya Kilimanjaro. Na barafu ni asili ya weupe. Pigie Yesu makofi na shangwe. Ninawaomba wasichana wote mliopo mahali hapa msianze kufunga na kuomba au kutabiri sahihi mioyoni mwenu kwa siri. Nina mwanamke mrembo mzuri sana anaitwa John Titus Dumi. Hallelujah. She is a beauty of Kilimanjaro. She's a queen of my heart. Hallelujah. Kwa hiyo don't admire me, nina mke.
Pete yangu imenibana, nitatengeneza nyingine ya dhahabu. Haleluya. Lakini nimevaa pete original ndani ya moyo wangu, ambayo hii hata nikienda gesi sitazini. Sababu unaweza ukavaa pete ya ndoa na ukazini. Haleluya. Pigie makofi Yesu na shangwe. Kwa naomba mabinti msinifungie na kuomba. Mimi ni mzee na watoto wanne. Mtoto wa kwanza na miaka 12. Haleluya. Wa pili miaka 10. Haleluya. Wa tatu miaka 4. Haleluya. Wa nne dume Paulo. Haleluya. Ana miaka 2 na miezi 2. Please don't fast na usianze kutabiri hapo na usinimezee mate. Maana niliwaambia watu injili ya neema sasa hivi ni ya kishetani. Sema ya kishetani. Sema ya kishetani. Na kwa nini sema kishetani? Kwenye sheria walisema ukizini, sema ukizini na mwanamke ukafumaniwa na watu wangapi au wangapi, unapigwa na mawe wewe na wewe mwanamke na wewe mwanamke au na mwanamume mpaka mnafanya nini? Hiyo ni sheria nini? Sheria nini hiyo? Sheria nini? Ya Agano la Kale, Agano Jipya? Neema, sheria. Sheria. Sasa mwanamume Yesu akasema, Musa aliwapa sheria, mtu akizini na mwanamume mwanamke wakafumaniwa na mashahidi wanadamu wangapi au watatu, wapigwe mawe wafe. Lakini nawaambia amwangalie mwanamume au mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini na. Sasa sheria ipi ni ngumu, ya neema au ya Agano la Kale? Ya Musa au ya Injili? Sasa wanaohubiri neema wapumbavu kwa kutafsiri uovu, wewe acha hiyo injili ya kijinga. Neema ni tight kuliko sheria. Sheria mpaka ufumaniwe na watu, sio Mungu. Haleluya. Haleluya. Maana yake kama Mungu ameona na hujafumaniwa umepona. Haleluya. Na ndio maana Mafarisayo wengi sana walikuwa wakimfumania mwenzao wanamficha, wanampeleka dada wa watu kwamba huyu alizini, alizini na jiwe. Na mtu akishafika miaka 20 Kiebrania ni mtu mzima. Akikutwa amezini hajabakwa, wamekubaliana wote wauawe. Haleluya. Sasa iweje leo mwanamume hajakuja kazini na jiwe? Mfumo dume ukafie mbele kule jehanamu kabisa. Umeona eh? Yule mama kuzini pekee kwa sababu sheria inasema nini? Wote wawili wapigwe na nini? Semeni wanawake kwa jina la Yesu Kristo. Wanawake sauti, sema kwa Yesu Kristo. Tunakataa mfumo dume kwa waume zetu na kwa wanaume wote duniani waitii sheria ya Mungu. Haleluya. Piga Yesu makofi na shangwe. Huyu ndio Yesu namjua. Amen.